سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Tukiendelea na Suratul Luqmani, leo tunaondoka na aya nambari 6 inayoanza na maneno haya: wa minan nasi, wa minan nasi, na wapo katika watu, na wapo baadhi ya watu ambao yashtari, hununua, hutafuta, huweka, yashtari hununua, lahu walhadithi, mambo ya pumbao, lahu walhadithi, maneno ya pumbao, hasa wao kujishughulisha kununua kila aina ya pumbao. Mufassirina wanasema asili ya aya hii ilishuka kumuhusu bwana mmoja akiitwa Nadhru ibn al-Harithi. Huyu yeye alikuwa anafanya biashara, safari zake anaenda sana Fursi. Kwa hiyo kule akienda mara nyingi hununua vitabu, hununua na watumwa ambao wanaweza kutafsiri kutoa katika Fursi kuleta katika Kiarabu. Akaja nao pale Maka ili yule bwana awasomee vile vitabu vyenye zile story au zenye hadithi. Hadithi zenyewe zile za kutungwa tu, kama zile zamani kulikuwa na hadithi zile za kina Njama, kina Willy Gamba, au sio bwana? Si kisa zile. Kwa hiyo bwana akisoma zile hadithi watu wanazipenda, zinawavutia. Kwa hiyo ili wasiende kusikiliza Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia uleta watu ambao wanajua historia japokuwa zina uongo za mashujaa wao wa Kifursi, kukaa pale wakahadithia, alikuwa mfalme huyo anafanya hivi hivi. Basi watu wakipewa zile habari wanaona raha, wanawekewa pale na vinywaji na kadha. Na wakati mwingine akileta kabisa waimbaji, wanakaa pale kwenye ile klabu yake, kuingia free ili waburudike. Watu wanaimbiwa pale. Ndio ilishuka kumzungumzia mtu huyu kwa tabia yake mbaya. Lakini pia wako mufassirina walisema hii inaingia kwa wale wote ambao wanajishughulisha na miziki, wanajishughulisha na nyimbo. Nikisema hivi ndio tutaelewana kidogo Kwa sababu hata mziki ni nyimbo. Wananunua hizi au wanatafuta, wanahangaika kabisa kutafuta lahu wal hadithi, mambo ya pumbao, kuyatafuta kwao kote, liyudhilla an sabilillah, hawana jengine. Liyudhilla, ili wawapoteze watu, ili wawachukize watu, ili wawaondoe watu, wawazuie kule kuwapoteza, kuwafanya wachukie, wasijali, wasifatilie nini? An sabilillah, watu waondoke, wapotee, wachukie dini ya Mwenyezi Mungu. Liyudhilla an sabilillah, basi watu tu waepukane na dini. Na dini inapatikana kwenye Qur'ani, au sio? Kwa hiyo wasisikilize ile Qur'ani, wasisikilize yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama umefuatilia tangu tumeanza darasa zetu, utaona zile sura nyingi za Maka zilikuwa ndani yake zina visa visa, yani zina habari za watu waliopita. Ima itamweleza Firauni, itamweleza Thamudi, Bani Thamudi wale, kwa maana watu wa Saleh au watu wa Hudi, utaeleza kadha kadha. Kwa hiyo bwana alikuwa ananiambia, nyinyi yule kama anaeleza habari za Firauni, mimi nawaleteni habari hizi za wafalme wa Fursi, wafalme wa Rum. Kwa hiyo yeye ili watu waepukane tu, na hii ilikuwa ni maalum katika sera za wale makafiri wa Kikureishi, na ndiyo sunna ya makafiri wote duniani. Walikuwa wanaamini kabisa mtu akipata nafasi akasikia akasikiliza yale maneno ya Mungu yatamuathiri, na yakimuathiri atakubali kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa huyu pamoja na mtume, atasilimu huyu. Sasa dawa yao wasisikilize. Na kwa kuwa hii ndio tabia yao mpaka kesho, watu wa upotevu wa wanaozuia watu wasisikilize maneno ya haki, kwa sababu haki ina athari. Hata watu wa dini zingine huko wanaambia sasa habari za Waislamu waacheni, msisikilize, msitaki kujua jua hizo, kwa sababu wakizijua watafata. Hivyo hivyo akiwa mtu katika Uislamu anataka upotevu upotevu, anazuia, wewe usisikilize habari nyingine, hapa tu, baki hapa tu, usisikilize chochote, ili kumchunga. Akisikia haki atafanyaje? Ataondoka. Na Qur'ani ina ladha, Qur'ani ina ladha, iwe inasomwa tu, iwe inafasiriwa, iwe inaelezewa katika mawaidha, ni tamu, watu watasikiliza. Sasa tufanyaje ili wasisikilize? Basi yashtari, miongoni mwa watu yupo ambaye kazi yake ni hiyo, yashtari lahu alhadithi, yeye utafuta yale mambo ya pumbao. Tukisema lahu hadithi ni yale maneno Lakini hadithi ni matukio. Na tukisema lahu ni kila aina ya kitu kinachompumbaza mtu. Ukiingia katika lugha utakuta hiyo. Ndiyo maana hizi aina za mapumbao nyingi nyingi, ulama waliingiza tofauti nyingi, wakisema haramu, wengine wakisema hapana ni mubaha, wengine ni makuruhu, wengine kadha. Miongoni mwa lahu Hii TV tunayotumia ni katika lahu, ni pumbao. Redio unayotumia, alati za miziki hizi, vipaza sauti, gita, kinanda, ngoma, dufu, ni vitu vya burudani. Burudani inaleta mtu apate pumbao hivi, anaburudika, mawazo yanatulia, Anapumbaa. Vile vitu vyote unavyoviona hivyo burudani burudani ni pumbao. Ndio maana unaweza ukasoma siku moja kwenye vitabu vya sheria ukashangaa, unakutana na maana hivi vitu vya lahu vote ni haramu kuviuza na kuvinunua. Usishtuke, walipitia hapo. Na wengine wanasema asili ya mambo ni mubaha mpaka itokee sababu ni kuharamisha. Kuburudika ni katika mambo ya halali, ni mubaha, halali. Hata Mtume katika moja ya hadithi yake kama alivyoisema mwenyewe kwamba watu waburudike, nafsi zao zipumzike muda baada ya muda, sijiweke muda wote tension tension. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wake wa kumburudisha, na akipenda ndio utawakuta wale wakina Hassan bin Thabiti wanatoa shairi zile nyimbo nzuri tamtam, au sio wale wa ajmalu minka, mpaka Mtume anatunza. Utaona wakina Ka'b bin Suhaili wakaja na kasida yao Banati Suadu. Ukisoma yale mashairi utaona kama vile asifiwaye ni mwanamke, hata walishtuka maswahaba vipi, lakini kumbe anayelengwa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa wakasema hapana, burudani si tatizo, ni halali. Ndio maana hata Mungu akasema wa minan nasi man yashtari lahu wal hadithi, wako wanaonunua hizo pumbao, hizo burudani, au zinaitwa ni starehe, anasa. Yes, jina zuri eh? Wananunua anasa hizi. Anasa wakizinunua li, unasikia lamu eh? Sababu ya kuzinunua ili yudhilla an sabilillah, kuwapoteza watu katika dini ya Mungu. Liyudhilla an, kuwachukiza watu waepukane na sabilillah, dini ya Mungu. Kwa kila burudani, kila anasa ambayo itakutoa wewe katika dini, ipige X, ni haramu, haifai. Lakini ikiwa anasa ile haikutoi katika dini ya Mungu, haina uharamu, ni halali, bali inaweza ikaenda ikaingia katika ibada, kwa sababu idkhali sururi, ule uingizaji wa furaha, kuwafurahisha, kuwaburudisha watu katika ndugu zako ni nini? Sadaka. Mtume sallam alifundisha idkhalu sururi, kuingiza furaha katika nyoyo za waumini ni sadaka. Ndio maana akawa akikaa anaweza akamwambia fulani, tupe mashairi, bali yeye mwenyewe ziko alizowahi kuimba katika vita ile ya Khandaki. Ukifuatilia utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu wameshachimba sana, njaa zimewauma mpaka wamejifunga mawe, akaona watu watapata shida, akaanzisha watu wakawa wanapiga nyimbo na kazi inaenda. Na hapo ndo pakatokea itilafu hizi nyingi unazoziona, dufu, kuimba hivi, imekuja hapa. Ikiwa inakutoa katika dini, Umeona kanuni eh? Kama haikutoi katika dini basi haina tatizo. Ndio maana hata siku zile tulipozungumza tukasema hata hao watu wa mpira basi alau wangekuwa wanaweka basi pale labda na mawaidha hivi na nini, kwamba wanawafanya watu wavutiwe na dini. Hiyo wao wanaweka tu mtu apoteze muda, akae kwenye burudani ile, kwenye gemu, kwenye movie, kwenye mpira ule, kwenye kupata story zile za vichekesho, kusikiliza wanaita nini, riwaya, Waswahili wanaita riwaya zile hadithi. Alafu ule muda unaondoka bure tu. Huyu bwana hajafanya dhikri, hajapendezeshwa katika dini, kaingia tu kwenye kufuata mambo mengine. Hiyo ni haramu, ndio inaingia katika hapa kufanya jambo la anasa ambalo linawatoa watu katika dini ya Mungu, linawazuia watu kumkumbuka Mungu. Na hii ilikuwa ni sera, japo ilikuwa inawashinda wale swanadidi al-Quraish, wale maehe wenyewe watu wa pwani wanasema mabwenyenye, yani wale kama ndo machifu watu wa bara wataita chifu, wale wakuu wa Makureishi, akiwepo Walid bin Mughira, akiwepo Abu Jahali, huyu Abu Jahali huyu pamoja na Abu Sufyan na wengineo, lakini hao nimewakumbuka ni watu ambao walikuwa wananyemelea, wanazuia kabisa mtu asisikize Qur'ani, lakini wao kwa wao wananyata. Kila mtu na njia yake, anaenda. Wanajua usiku Mtume swalla sallam anasoma Qur'ani, mtu anakaa kwenye dirisha, huyu kakaa upande wa mlango, huyu kakaa upande wa dirisha la pili kule, wanasikiliza. Mwanaume anaswali au anasoma tu hivi hivi. Mtume alikuwa na sauti tamu. Alafu hii ndo asili ya mitume yote. Lakini Mtume sallam alikuwa na sauti nzuri, japo naye alipenda kusikiliza kwa wengine. Alafu hiyo ndo ajabu ya Qur'ani. Qur'ani ukiisoma ina raha yake tofauti, lakini Qur'ani ukisomewa kusikiliza ina utamu zaidi. Ndio maana utaona hata amri ilivyokuja katika kuiheshimisha Qur'ani imesema wa idha quri'a al-Qur'an, si ndio? Itakaposomwa Qur'ani nyamazeni muisikilize. Kuisikiliza Qur'ani ni raha, ni jambo muhimu sana ambalo leo hii watu hawana. Watu hawana bana. Leo hii watu hawasikilizi Qur'ani, wachache sana. Tukisema kusikiliza Qur'ani, tuelewane tena. Tukisema kusikiliza Qur'ani, usije ukanitokea hapa ukaplay simu yako, ukatoka hapa ukaweka flash au CD yako. Hapana. Ili iwe ni Qur'ani yatakikana isomwe na mtu ambaye yuko macho timamu, sio chizi, sawa? Asome. Hiyo ndio inaitwa nini? Ewa. Sio asome mashine. Simu ni mashine, flash ni mashine, sawa? Jaribu siku moja moja unamwambia mtu asome Qur'an, unasikiliza. Basi hata umkute tu anasoma, wewe kaa umsikilize. Ina faida nyingi sana. Kwanza inatia changamoto, yani kama energy. Kama mtu anapokunywa energy drink ile, mwili unapata ile kuchangamka, uchangamfu. Lakini pia inajenga mwili, inatengeneza seli za mwili, inaondosha vitu vibaya katika mwili, kuanzia maradhi, kuanzia matatizo, miuchawi, mashetani. Lakini watu wamefungwa siku hizi, hamna mtu mwenye muda wa kusikiliza. Ila time watu wanayo kusikiliza tu, kama sio hip hop, R&B, au sio?
Baibuda, Singeli. Akitoka hapo anaenda TikTok, anasikiza vichekesho, au sio? Basi kima cha chini, sikiliza hata hiyo sauti ambayo ni mfano wa Qur'an hiyo inayosomwa kwenye hizo nini. Alau basi sikiliza kwa sababu imefanana na Qur'ani. Sikiliza hata kwenye simu, ina faida. Kusoma umeshindwa, basi hata kusikiliza. Ukikaa pale na simu yako, weka Qur'ani, sikiliza. Kwa hiyo mbona walikuwa wanaenda wanasikiliza. Wanasikiliza kwa kusikiliza kabisa, na inawaathiri ladha yake. Lakini mwisho wa siku wanaondoka pale kwa kubeza tu. Sasa wakitoka pale, si ile Qur'ani imewalevya kidogo. Wakitoka wanajikutana kwenye barabara moja, njia moja ya kutokea nyumbani kwa Mtume. Huyu kaja ubavuni, huyu kaja nyuma, huyu kaja hivi. Wakitoka wanakutana katika njia moja. Ah, wewe vipi? Wewe toka umetoka pale kwa Mtume. Wewe umetoka kwa Muhammad wewe. Ah bana, ndiyo bana, nilikuwa nimeenda kusikiliza. Tushasema tusimsikilize huyu, atatuloga kwa maneno yake. Kesho usije. Ah, kesho hamna mtu kuja hapa. Jamani tumekubaliana eh. Kesho jamaa anaangalia, ngoja kwanza. Watakuwa hawajaenda, wacha niende peke yangu. Siku ya pili tena wanafumaniana baadaye. Ah, mpaka mwisho watu wapishane. Tuwapishane kwa miungu yetu, lata uza, hamna kuja hapa. Qur'ani ni nzuri brother. Ndugu yangu, hiyo chukua kabisa ujue. Na wewe jifundishe, jizoeshe kusikiliza Qur'ani. Na yametengenezwa haya mambo mengi ili watu waachane na dini tu, kama ambavyo tushasema sana. Kwa hiyo liudhilla an sabilillah, ili kuwapoteza watu waepukane na dini ya Mwenyezi Mungu. Yule anayemcha Mungu akipatwa na tatizo, Mungu anamtengenezea tobo, anampa chocho. Mambo hayo utaescape vipi? Kuna relief ipo, lakini kwenye adhabu hakuna relief. Weka kitu, ongeza juu ya kitu, haina ondoa kitu hiyo. Kila siku ni majanga yanazidi. Kwa hiyo huyo muumini akiwa ni katika mtihani, kwanza hautoona kuwa na pupa, haimuumizi yani. Yule muumini anaweza kawa na njaa ila kula hana, ukamfata wala stress hana. Bana wewe vipi bana, hata asubuhi jala mchana, akamwambia bana, qadar Allah ma sha faala, hii mipango ya Mungu bana, riziki yangu itakuja tu. Umkute anaumia, umkute. Lakini yule ambaye kapewa ni adhabu sasa. Sijala, kila mtu asha, bwana siku moja tu, jana tu ulikuwa na milioni brother, leo hela kuisha tu ndo kila mtu tena unamia hapo. Sasa mbona utulie? Huyu ana adhabu huyu. Nafsi yake haiwezi kutulia, haiwezi kuvumilia. Umeshaelewa shekhe tofauti ilivyo eh? Na nimeruka eh? Ah, kweli bwana. Wayattakhidhaha, anasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi, wapo katika watu mtu ambaye hununua yale maneno ya upuuzi, maneno ya anasa, vitu vya anasa. Na wengi katika mufasirina wakasema ni nyimbo, miziki, Liyudhilla, ili kuwapoteza watu an sabilillah, waepukane na dini ya Mungu, bighairi ilmin, bila kuwa na ujuzi wowote. Wayattakhidhaha, na huifanya sawa, huzwa, kama ni utani tu, ni mzaha tu, hamna maana yoyote. Yanaona kama masihara hivi. Na hawa Mungu kawataja pia katika Qur'ani sura nyingine, Anasema bana, wapo watu siku ya kiyama wataletwa, wanapelekwa motoni. Ya Rabbi, vipi? Ambia yeye, nyinyi mmemfanyia Mungu mtihani, mmemfanyia Mungu mzaa na mtume wake. Sasa mnaenda motoni. Wanaanza kusema, ndio Mungu anambia abillahi wa ayatihi kuntum tastaziuna, hivi Mungu na aya zake nyinyi mlikuwa mnamletea masiara? Sema bana, kunna nakhudhu, si bana tulikuwa twapotea tu pamoja na wengine wanaopotea. Jamaa yule kaimba na sisi basi tunaanza, Mungu Baba tusamee, Mungu. Kuna watu wanakia sasa ndio vipi bana? Mimi nilikuwa naimba tu kwa sababu nimemsikia jamaa anaimba. Sasa wewe unaniletea mimi masiara eh? Mimi sio Mungu Baba wala sio Mungu wangu. Sasa safari wanafanya ni masihara kwamba bana, this is joke bana, sio serious. Joke? Hakuna joke ya hivyo. Zamani sisi tunakuwa kuna mtu mmoja alikuwa anasumbua sana, alikuwa anaitwa Jangala, Mzaramo yule. Kipindi kile TV sio nyingi. TV za kuhesabu Dar es Salaam hazifiki 20. Alikuwa na tabia ana joki Qurani, wakamsema watu, lakini naye kipo alichokutana nacho. Bana, unasoma sura gani? Najikaria. Mimi najikaria tu. Eti ndo Al-Qaria. Kama mnakumbuka watu wa miaka ya 90 kurudi nyuma. Nadhani iliisha kwenye 90 hapo TV zilianza kuja. Mambo ya Jangala pagu na paguzi yakaisha. Mama na mwana. Story kama zile zilikuwa zinaletwa makusudi ili kuwaepusha watu. Mwenyezi liniteka mama na mwana. Hadithi za mazimu, sio? Upuzi haipo kabisa. Wa umri wangu au kurudi nyuma, maana ilikuwa sio watoto tu, hata watu wazima wako walikuwa wanafuatilia hiyo. Sauti ya zimu, sio? Watu wana vipaji bana. Sisi yatakikana uweke, atukataze, wewe si msanii bana. Acha hiyo bongo movie yako. Emlete basi maisha ya maswahaba. Si wako jamaa wale umeti Umar zile sijui ze messenger au sio? Tena wengine makafiri. Hayatu sahaba ipo. Ulama wako kina Umar Mukhtar, kina Imam Shafi, hebu waigize basi. Wewe kila siku unaigiza wewe dokta, mlevi, raisi, jambazi, hata haya uone eh? Mara mchawi. Tena unajichola kabisa na msijida wako. Hiyo fani tumia huku basi. Watu leo hawajui maswahaba. Leo watu hawajui mashehe. Watu hawawajui mitume. Hawawajui. Tumia basi hiyo sanaa yako, anasa yako hiyo kufanya mambo hayo. Inshallah. Allahu wa rasulu ala wa alam bisawabi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.